Msichana huyu wa miaka 6 aliamsha nguvu zake za kipekee. Aligundua kuwa babu yake alikuwa akiteswa na roho mbili mbaya. Wakati muhimu, msichana alitumia uchawi kusimamisha wakati. Mara baada ya hayo, aliwafukuza roho hao wabaya na kutumia kibuyubuyu kumpa babu yake dawa ya sumu. Inaonekana msichana alikuwa amempata baba yake, lakini bila kutarajia, babu alianguka ghafla kitandani. Kuona haya yote, kila mtu alikuwa na wasiwasi sana kuhusu usalama wa babu, lakini wakati huo msichana alisema angeweza kuponya ugonjwa wa babu. Wengine wote walifikiri msichana ni mtoto tu na hakuwa na uwezo wa kuokoa watu. Bila chaguo lingine, msichana alilazimika kutumia nguvu zake za kipekee kudhibiti michango yao. Kisha msichana huyu alimpa babu dawa ya mitishamba. Wakati huo huo, kikundi cha madaktari kiliingia. Walikasirika sana walipoona kinachoendelea. Daktari mmoja hata alimkemea msichana kwa ukali, akimuuliza kwa nini alikuwa akimpa mgonjwa chakula. Msichana alisema kwa uaminifu kuwa ilikuwa ni ramani ya uchawi. Alieleza kuwa babu angepona kama angekunywa ramani hii, lakini madaktari hawakumwamini msichana hata kidogo. Kisha wakajiandaa kumuuguza babu. Msichana aliamsha nguvu zake za kipekee tena, lakini aligundua hali ya babu ilikuwa mbaya sana, kwa hiyo tena alitumia nguvu zake za kipekee kuwadhibiti wote. Haraka, msichana huyu alimpa babu ramani iliyobaki. Mwishowe, babu aliyekuwa amelala kitandani aliamka. Inaonekana kile msichana alichompa babu kunywa ilikuwa maji matakatifu kutoka mto wa Ganges. Mnafikiri nini?